Ni wakati ambao tutaenda kuzisikia habari za Mungu aliye hai. Naomba achilia sikio lako kwa makini sana. Twende tukaangalie maneno makuu ya Mungu ambayo ni maneno yenye uzima, kama ulivyotanguliwa kuambiwa, ni maneno yenye baraka ambayo Mungu amekusudia uweze kuyasikia. Ni baraka tele na ni neema ya ajabu, kwa sababu si wote wanaopata neema ya kusikia. Wengi wanaondoka katika hii dunia pasipo hata kusikia Mungu anasema nini. Wengi wanaondoka wanakutana na hukumu ya ajabu pasipo hata kusikia Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yako. Lakini leo wewe Mungu ameweza kukusudia usikie jambo kabla haujaondoka katika hii dunia, ili ujue ya kwamba kuna Mungu na anastahili kuabudiwa. Niombe soma kitabu cha Isaya, tuanzie Ezekia 28 anzia mstari wa 11 tenda mpaka mstari wa 16. Naomba utasoma hapo. Ezekia 28, Ezekieli 28 anzia mstari wa 11.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 28 mstari,
Ndiyo. Anzia 11.
Biblia inasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro,
Ndiyo. Ndiyo. Mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro.
umwambie Bwana Mungu asema hivi,
Umwambie Bwana Mungu asema hivi.
wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa kuwa ndani ya Edeni.
Yes.
Tarudia.
Ndiyo.
Wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri.
Ndiyo. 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 Endelea.
Ulikuwa ndani ya Edeni,
Ulikuwa ndani, rudia.
ulikuwa ndani ya Edeni,
Soma vizuri.
ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu.
Yes. Ehe.
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako,
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako.
akiki na yakuti,
Akiki na yakuti,
manjano na almasi, na zabarajadi, na shohamu, na yaspi, na yakuti, samawi, na zumaridi, na baharamani, na dhahabu.
manjano na almasi, na zabarajadi, na shohamu, na yasi, na yakuti, na zamawi, na zumaridi, na baharamani, na dhahabu.
Kazi ya matari yako na filimbi zako
Kazi ya matairi yako na filimbi ilikuwa ndani yako.
ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari.
Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutia mafuta yafunikayo, nami ninakuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako kwa wingi wa uchuuzi wako.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Ishia hapo kwanza. Nataka uelewe kwanza jinsi shetani alivyo. Nataka uelewe jinsi shetani alivyo. Maana yake ni kwamba watu wengi katika hii dunia wana ile akili ya kwamba shetani ni lile lijitu ambalo ni likubwa, lina mapembe, ni lile lijitu ambalo lina umbo baya, ni lile ni mwanadamu ambalo tayari limeumbiwa mapembe ndani yake. Nataka nikwambie shetani hapo kabla hajaasi alikuwa ni malaika ambaye alikuwa ni malaika mwenye sifa, na katika ndani yake aliumbwa na vitu ambavyo hakuhitaji sipika, hakuhitaji filimbi, hakuhitaji vitu vingine, lakini ndani yake filimbi ilikuwa imetengenezwa, ndani yake matairi yalikuwa yametengenezwa, na alikuwa akiimba, sauti yake ilikuwa inatosha kabisa kumwadhimisha Mungu. Huyu shetani alikuwa juu ya vyote, aliwekwa juu ya mlima wa Mungu katika ile bustani. Maneno yameweza kumtaja kama mfalme wa Tiro ukisoma katika hii Hezekia, lakini anazungumzia ni yule malaika Lusifa aliyekuwepo katika bustani ya Edeni. Usichanganye kati aliyekuwepo katika bustani ya Edeni, usichanganye kati ya Edeni na Edeni. Edeni ni bustani ambayo ilikuwepo mbinguni na Edeni ni bustani ambayo ipo katika hii dunia. Sasa katika hiyo bustani shetani ambaye alikuwa Lusifa, malaika Lusifa ndio alikuwa mkuu wa sifa, ndio alikuwa ametengenezwa tangu kuumbwa kwake, alikuwa ameumbiwa, sauti yake ni kinanda tosha, filimbi zilikuwa ndani yake, ndani ya sauti yake matairi yalikuwa ndani ya sauti yake. Sio kama leo sisi tunavyohitaji spika, sio kama Vyombo vingine vya kutuwezesha kumsifu Mungu. Yeye shetani alikuwa vyote amejikamilisha, na inataja Biblia ya kwamba alikuwa ni malaika ambaye tayari alikuwa ni mkamilifu, alipendwa na Mungu hata akawekwa juu. Haleluya, juu kuliko vyote akawekwa. Lakini upotovu ulipokuja, cheki alichokifanya. Soma Isaya 14 kuanzia mstari wa 13 hadi wa 14. Alichokifanya. Soma mtumishi wa Mungu.
Isaya sura ya 14 kuanzia mstari,
Isaya sura ya 14 anzia mstari wa 13 hadi wa 14.
Biblia inasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za mbingu za Mungu,
Ndiyo. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
katika pande za mwisho wa kaskazini.
katika pande za mwisho wa kaskazini.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
nitafanana na yeye aliye juu.
Hapa shetani ni maneno ambayo alikuja kuyasema ya kujiinua, akitaka kujifananisha sasa na Mungu. Kumbuka mwanzo alikuwa ni malaika ambaye ni mkamilifu, alikuwa ni malaika ambaye Mungu alimfurahia, kwa sababu Mungu ni Mungu anayependa sifa, kwa sababu ni Mungu anayependa kusifiwa. Alifurahia namna alivyokuwa anasifiwa, namna sifa zilizokuwa zimejaa ndani ya huyu malaika Lusifa. Lakini alipokuja kusema ya kwamba mimi nitainuka, nitainua nyota zangu kuliko nyota za mbinguni, kuliko nyota za Mungu, nami nitafanana na aliye juu. Katika akili yake alitaka yeye ndiye aabudiwe, achukue utukufu wa Mungu uhamie kwake. Ina maana malaika aliyeko mbinguni hao ndio na wao wasimame wamwabudu, na kila chochote kilichoko mbinguni na wao kimwabudu. Hapo ndipo potovu kaanzia.
Yes.
Hapo ndipo uasi ukaanzia. Nataka nikwambie, shetani sio lijitu likubwa lenye mapembe. Toa hiyo notion katika akili yako. Shetani ni roho kamili wa uasi. Shetani ni roho kamili wa uasi. Shetani ni yule malaika aliyeasi, badala ya kuwa mkamilifu katika hii bustani kama malaika, akaendelea kumsifu Mungu. Sasa akawa shetani, akatupwa katika utukufu wa Mungu, akaondolewa kwa sababu alitaka afanane na Mungu, achukue utukufu wa Mungu, achukue zile sifa anazostahili Mungu, zeni zimgeukie yeye. Hapo ndipo kupotea kukaanzia, na ndio maana tunaona akaja akatupwa. Ukisoma Ufunuo 12 inaonyesha ni jinsi gani alipoasi alitupwa. Naomba nisomee mstari mmoja tu wa 9 peke yake.
Ufunuo 12 mstari wa 9, Biblia inasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Inasema, ndiyo, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Baada ya kuasi huyu malaika Lusifa, ndipo utukufu wa Mungu ukamwondokea, ndipo ikabidi vita itokee, ndipo akabidi aachiliwe katika dunia, akatupwa. Maana Biblia inamtaja kama yule joka ambaye mkia wake ulikokota theluthi ya malaika aliyoko mbinguni. Maana yake aliweza kuchukua akateka robo tatu ya malaika waliokuwepo mbinguni, akafuatana nao, ndio hao akatupwa katika ulimwengu. Na ni roho ya uasi ikaanzia pale, na ni roho ya kuasi ikaanzia pale, roho ya kudanganya ikaanzia pale. Ibilisi ni roho kamili ya kuasi, ni roho kamili ya udanganyifu. Maana yake kusingekuwepo na udanganyifu wa huyu malaika Lusifa, kusingekuwepo na kujinua, kusingekuwepo na nafasi ya uasi kwanza, lakini bado tu ya kuasi, roho kamili ya udanganyifu akatupa. Maana yake akatupa yule joka, akashuka katika dunia audanganya ulimwengu. Na aliposhuka ndipo akaingia Edeni. Kumbuka alikuwa Edeni mbinguni. Alipotupwa akaingia Edeni. Alipofika alikuta Adamu na Hawa. Alichokifanya akaanza kuwadanganya, akitafuta kama alivyoasi yeye na mwanadamu aweze kupunguka, kama alivyomkosea yeye Mungu, kama alivyojiinua yeye Mungu, Mwanadamu, akaanza kudanganya mwanadamu, akaanza kumdanganya mwanadamu. Alipofika alianza kwa mwanamke, akamwambia ati Mungu ndo amesema usile, ati Mungu ndo alisema matunda usiale. Ni Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa kwanza. Ndo hapo alianzia kudanganya, ndo hapo alianzia kudanganya mwanadamu. Mwanadamu akaingia katika kudanganywa, mwanadamu akaingia katika kupotezwa, mwanadamu akaingia katika kuchanganywa. Zaidi ya hapo, mwanadamu kabla Ibilisi hajatupwa, mwanadamu alikuwa katika raha, mwanadamu alikuwa amepatana na Mungu, mwanadamu alikuwa hajafarakana na Mungu, mwanadamu alikuwa ni rafiki wa Mungu, mwanadamu alikuwa ni mtu wa karibu na Mungu. Alikaa katika bustani ya Edeni pasipo tabu, hakukuwa na magonjwa wala haikutajwa dhambi. Mwanadamu aliishi kwa ukamilifu, mwanadamu alikula na kustarehe kwa ukamilifu kabisa, wala uovu wala dhambi kuja. Hata baada ya huyu joka kudanganya, ndipo mwanadamu akaacha kushika yale ambayo Mungu alikuwa ameagiza, akaacha kuyatenda yale ambayo Mungu aliacha, ya kwamba matunda yote mwaweza kula, lakini hapa msiguse, katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya msiguse. Shetani akaja akachanganya. Shetani ana tabia ya kuweka uongo uwe kama ukweli, uongo ufanane na ukweli, uongo ufanane kama ni kwamba ni jambo la kweli, kumbe hapana. Alikuja akaanza kudanganya. Badala ya mwanadamu ayafuate yale mema, aendelee kuishi katika mapatano na Mungu, ndivyo adui akaanza kumdanganya, akaanza kudanganya. Lengo lake ni apotee kama alivyopotea yeye. Alianza yeye kupotea, anataka na mwanadamu apotee. Shetani ni roho kamili. Hauwezi kuona eti shetani mpaka uone jitu lenye mapembe ndio ujue huyu ni shetani, ndio ujue huyu ni ibilisi. Hapana, ni roho kamili ya uasi, ni roho kamili ya kuasi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu atusaidie wanadamu, Mungu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Naomba utanisomea Waefeso 2:1-2.
Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili.
Yes.
Neno la Mungu linasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Ndio. Yes. Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Usisubiri shetani uone kitu cha mapembe. Ni roho anayetenda kazi, ni roho wa uasi aliyeanzia katika ile bustani ya Edeni mbinguni, akaasi huyu malaika. Kwa hiyo ile roho ilipoachiliwa katika ulimwengu, ndivyo ikaanza kufanya kazi. Udanganyifu ukaendelea kupitia hii roho ya uasi. Na ndio maana sasa roho ikishamkamata mtu, roho hii ikishaingia ndani ya ina uwezo wa kuingia ndani ya mtu yoyote, ina uwezo wa kuingia ndani ya mtu yoyote. Shetani ni roho, hana umbo kama vile Mungu alivyo roho, kama vile Mungu alivyo anaweza kukaa kwa mtu yoyote, ndivyo na shetani anaweza akaingia kwenye moyo wa mtu yoyote, ni akampelekesha katika hiyo roho ya uasi. Ndio maana sasa tunakuja tunaona anatenda yale matendo ya uasi, kwa sababu kilichomo ndani yake, roho iliyomo ndani yake imejaa uasi. Ni roho kutoka kwa huyu ibilisi, ni roho kutoka kwa huyu adui. Soma Warumi 7 anzia mstari wa 18. Soma Warumi 7 anzia mstari wa 18.
Biblia inasema, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
Ndio. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
Kwa maana lile jema nilipendalo
Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi,
silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo.
lile baya nisilolipenda ndilo nafanya. Endelea.
Mstari wa 20.
Yes.
Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye,
Ndiyo. Si mimi nafsi yangu nilitendaye,
bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Basi nimeona sheria hii ya Amen.
Ishia hapo, mtumishi wa Mungu. Na ndio maana sasa shetani anaingia ndani ya mtu, huyo mtu anakuwa hana lengo kabisa Anapelekeshwa na dhambi.
Yes.
Anapelekeshwa na uovu. Sio yeye, ni ile dhambi ambayo adui ameweka ndani yake. Ni ile roho ya uasi ambayo adui ameweka ndani yake. Ni ile roho ya kuasi ambayo adui ameiwekeza. Mambo ambayo shetani akifika kwa mtu anafanya. Mambo ambayo shetani akifika kwa mtu anawekeza. Jambo la kwanza anachowekeza shetani kwa mwanadamu anapomkamata tu ni kumfanya mwanadamu aubadili utukufu wa Mungu. Ni kumfanya mwanadamu aubadili utukufu wa Mungu kwa kuabudu kitu chochote kile, kwa kutegemea kitu chochote kile tofauti na Mungu wake aliye hai, tofauti na Mungu wa kweli, tofauti na Mungu halisi. Shetani anapoingia ndani ya mtu anauweka sasa lile roho la kuasi na kufanya mwanadamu abadili utukufu wa Mungu kama yeye alivyoweza kubadili utukufu wa Mungu kwa ajili ya ujinga wake. Na ndivyo anavyosimama anapoteza akili ya mtu, aubadili utukufu wa Mungu. Yesu atusaidie wanadamu.
Amen.
Yesu atusaidie wanadamu.
Amen.
Nisomee kitabu cha Warumi. Fungua Warumi 1, soma mstari wa 23.
Warumi 1:23, Biblia inasema.
Utaruka utasoma na wa 25.
Amen. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu na ya ndege na wanyama na vitambaavyo.
25.
Yes.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu
Amina.
anayehimidiwa milele. Amina. Jambo, hebu soma na mstari wa 21.
21, Biblia inasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Ndiyo. Walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Shetani anapokuja ndani ya mtu, kwanza anampofusha, anamtia giza, anamtia giza kabisa asielewe ya kwamba Mungu ni nani na Mungu ni kitu gani. Lakini hapa jambo analowekeza sasa mwanadamu ili aweze kubadili utukufu wa Mungu, ili mwanadamu aweze kuabudu chochote kile ambacho kitamfanya Mungu akasirike, kwa sababu Mungu ni Mungu anayependa aabudiwe peke yake. Hapendi kuchukulia utukufu na mwanadamu wala kitu chochote kiuchukua utukufu wa Mungu. Anachokifanya adui, anatia giza akili ya mtu na moyo wa mtu unatiwa giza, na ndipo anaweka sasa roho ya kubadili utukufu wa Mungu. Na ndio maana unakuta mwanadamu anaelekea kuabudu kitu kingine tofauti na Mungu, anaelekea sasa kuabudu kitu tofauti na Mungu, anaelekea kutegemea kitu tofauti na Mungu. Kama ni jiwe analiweka, kama ni nini, anategemea chochote kile tofauti na Mungu. Hii ni hatari, hii sio nzuri, na hii ni mbaya, na hii ni hatari mno kwa maisha ya mwanadamu. Haina usalama. Ukiona unafanya hivyo, jue shetani ametia giza akili yako, na sio wewe, sio wewe. Shetani ameuteka moyo wako, ameuchukua moyo wako kana kwamba huwezi kutambua kile ambacho unapaswa kufanya, kile ambacho kinakupasa kutenda. Na ndio maana hapa Biblia inatukataza, Biblia inakataza kwamba hatujui umbo la Mungu. Hakuna ambaye aliona umbo la Mungu. Hebu ukisoma kitabu kile ambacho Musa alisema na Mungu kipindi kile anaongoza wana wa Israeli, Mungu alitokea katika kijiti. Hakusema mimi ni Mungu, ni mrefu ni mfupi, au ni mnene ni mwembamba, au ni mweupe ni wa mweusi, au ni wa njano au ni wa bluu. Hakusema, lakini hakuonekana kwa umbo lolote.
Yes.
Hakuonekana. Na ndio maana inatupasa sisi kutokuweka, inakupasa wewe kutokuweka kitu chochote ukakiabudu, kwa sababu umbo halisi la Mungu alipo. Mungu anaingia kwa mtu yeyote yule ambaye anamkubali, ndio matendo halisi ya Mungu yanaonekana kwa mtu yule. Hakuonekana akajitambulisha akasema mimi Mungu nina umbo fulani, mtanitazame, lakini alisema kwenye kijiti. Hebu soma Kidogo hapo, Kumbukumbu la Torati. Maandiko yanatukataza tusiabudu. Kumbukumbu la Torati 4:15. Kumbukumbu la Torati hiyo 4:15.
Biblia inasema, jihadharini nafsi zenu basi,
Ndiyo. Jihadharini nafsi zenu basi,
maana hamkuona umbo la namna yoyote
hamkuona umbo la namna yoyote siku ile ya Bwana
siku ile ya Bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto.
Endelea.
16.
Ndiyo.
Msije mkajaribu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanaume au mwanamke,
Msije mkajaribu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanaume au mwanamke,
mfano wa mnyama yeyote aliye duniani, au mfano wa ndege aliye duniani, au mfano wa ndege yoyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yeyote aliye majini chini ya nchi.
ndiyo, au mfano wa ndege aliye duniani, ndiyo, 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 ndiyo.
Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota,
Usije ukainua macho hata mbinguni ukaliona lile jua na mwezi zile na nyota,
jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu.
hey, ukashawishika na kuviabudu.
Yes.
Ishia hapo. Mungu akakataza kwa sababu hakujidhihirisha. Akamwambia Mungu Musa kwamba nina umbo fulani, hakujidhihirisha. Yaani alitoa sauti ya kwamba vua kiatu chako, nimeona teso la wana wa Israeli, nami nimekutuma, nimeshuka ili niokoe. Wewe Musa, nimekuchagua ili upeleke msaada kwa ajili ya wana wa Israeli waweze kuokolewa. Hakusema nina umbo fulani wala hakujionyesha. Sasa wewe unayejibunia kitu unakichukua, unasema huyu ndio Mungu na unakitegemea. Mungu unamjua na umbo gani? Haumjui Mungu ana umbo la namna yoyote. Ndipo hupaswi kuchukua kitu na kukiabudu. Hupaswi kuchukua kitu na ukakitegemea, wala hupaswi kufanya zindiko lolote ndio ukalitegemea ya kwamba huyu ndio Mungu, kwa sababu Mungu yeye hakujifunua umbo lake, alitoa sauti yake. Hata ukiangalia kipindi anasema na Paulo, kipindi kile akiwa Sauli, alisema Paulo, Paulo, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema Sauli, ni nani e Bwana? Akasema ni mimi Yesu unayeniudhi. Hakusema mimi hapa ni wa blue, mimi hapa ni mwanamke, Mungu unayeniudhi. Hapana, hakusema hivyo. Alisema ni mimi Mungu, ni mimi Yesu unayeniudhi. Sauti ikatokea.
Amen.
Unapobuni kitu na kukiabudu ni hatari mwanadamu. Unapobuni kitu na kukiabudu ni hatari mwanadamu. Hapa mimi ninachoabudu ni Mungu aliye hai peke yake, aliyeingia ndani yangu, ndani ya maisha yangu, ndani yangu akafanya msaada katika maisha yangu.
Yes. Amen.
Ni Mungu peke yake. Wala siwezi nikabuni kitu nikakiabudu, ni hatari. Jambo jingine analolifanya adui huyu shetani mnyang'anyi, anafanya mwanadamu aishi katika tamaa mbaya za aibu. Soma hiyo Warumi 1:26 hadi 27.
Warumi 1:26 mpaka 27.
Ndiyo.
Biblia inasema, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotovu wao yaliyo haki yao.
Ndiyo. Ndiyo. Malipo ya upotovu wao yaliyo haki yao. Ukiona mambo kama haya yanatendeka kwako, sio wewe, ni ile roho ya uasi imeingia ndani yako, ikafunga akili zako, ikafunga kabisa ufahamu wako, na ndio inaanza kukupelekesha. Mwanamke anaanza kubadili matumizi asili. Ndipo ushoga tunapata na ulawiti tunapata, kwa sababu watu wanapata mambo kama haya, kwa sababu shetani anakuwa amefunga akili zao na kuanza kuwapelekesha katika Upotevu huu, kwa sababu Biblia haikubaliani na hayo. Mungu hakubaliani na hayo. Mungu hakubaliani na mambo kama hayo. Ukisoma Mambo ya Walawi 18:22 hadi 23 inakataza mambo kama haya, mambo ya ushoga, ulawiti, yote hayo ya kinyume na Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu anayempenda mwanadamu, hapendi aishi katika upotovu. Shetani ndiyo roho ya kuasi, anapenda mwanadamu aishi katika upotovu. Na ndio maana jambo la pili, anapandikiza roho kama hii. Mtu anaanza kuishi katika ulawiti, anaanza kuishi katika ushoga, anaanza kuishi katika usagaji, lakini Biblia haikubaliani na hayo. Na kila mtu atendaye hivi atapata ujira wa hicho alichokitenda. Lakini Mambo ya Walawi soma 22. 18:22.
22:18.
18:22. Ndiyo.
18:22 Walawi, Biblia inasema usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo.
Ni machukizo.
Wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake.
Wala usilale na mnyama yoyote Ili kujitia unajisi kwake.
Wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni chukizo.
Yamekataza, ni chukizo. Sasa unakuta akili yake imefungwa, akili yake imetiwa upotovu, anakaa katika haya akijua kwamba yuko katika sehemu sahihi. Hiyo sio sehemu sahihi, na ndio maana leo unapaswa utambue, haijaja bure injili kama hii. Unapaswa utambue ya kwamba kukaa katika hilo ni upotovu ulio kamili, ya kwamba ni shetani aliye kamili, roho ya uasi iliyo kamili iko ndani yako, ya kupasa utambue hilo, na Biblia wala Mungu yeyote hakubaliani na hilo.
Yes.
Hapa ndo unakuta mtu anaoa wanawake wengi, ana wanawake hata wanne, watatu, wawili. Hii ni hatari. Ni shetani amefunga akili yako, ni shetani amefunga mawazo yako. Mungu hakusema ufanye vile. Ni tamaa mbaya tena za aibu ambazo shetani ameziweka ndani yako. Ukisoma maandiko ile Mwanzo 2:24 alisema mwanamume mmoja ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe mmoja, kisha hao ndo atakuwa mwili mmoja.
Yes.
Unakuta mwanaume amekusanya wanawake wanne. Huo ni upotovu na kutiwa giza. Ni kwamba sio wewe, ila ni yule shetani ametia giza ndani yako usiweze kujua kwamba ni hatari. Mungu hakuagiza hayo, Mungu hakuagiza hayo, ni shetani ameweka hayo ndani yako, wala huwezi kujua. Lakini leo Mungu ameamuru ujue, ndio maana akaja.
Yes.
Mungu ametaka ujue, ndio maana akaja.
Yes.
Mungu ametaka uelewe, ndio maana akaja. Mwanamume uliye na wanawake wanne, wawili, watatu, upo katika hatari na sio wewe. Sasa leo jua ili usipate udhuru siku ya mwisho ya kwamba mimi sikujua. Leo ndio ujue. Na wewe ulio leo sijui mke wa pili watatu, jua kwamba wewe ni mwizi, unatakiwa ukaondoke, uchukue mabegi yako uende nyumbani kwenu, alafu kwanza tangulia uje uokoke, ukaende nyumbani kwenu ukasubiri Mungu akupe mume wako.
Yes.
Ukasubiri Mungu akupe halali yako.
Yes.
Sikutangazia kwamba ukija kwa Mungu unapata mume mwema. Unaokoka kwanza, unasalimisha maisha yako, moyo wako unakuwa katika sehemu sahihi, kisha haya mengine ni pamoja, yale yaliyotajwa kuwa ni mema ya nchi ni pamoja na hilo. Wewe uliyekaa unajiita umeolewa, mpo wanne watano, uko katika hatari. Ni kwamba akili yako imetiwa giza. Wewe ni mwizi wa mume wa mtu. Wewe ni mwizi wa mume wa mtu. Na wala usihangaike kuchukua fimbo kukimbiza wezi wanaokimbizwa eti wameiba. Na wewe unapaswa ujijue kwamba ni mwizi. Anza kuondoka, ukaondoke mapema mapema. Kwanza umwamini Mungu akutue hiyo mzigo ndani yako, akusamee kwa kuiba mume wa mtu miaka mingi. Umechelewesha bajeti ya familia ya watu, ya kwamba badala mume wa mtu ashughulikie familia yake, apeleke watoto wake katika shule nzuri, lakini wewe upo umejiongeza kwa mwanamke watatu wanne, na ulijua kabisa huyo ni mume wa mtu. Nenda
Yes.
Uende kwenu. Na wewe mwanamume unayefanya hivyo, wewe umetiwa giza. Funguka uone ya kwamba Mungu hakutaja kufanya vile. Huo ni upotovu, sio wewe, ni ibilisi aliyeweka upotovu ndani yako.
Yes, yes.
Usibaki katika hilo. Usibaki katika hilo. Na ndio maana Mungu anakupenda, ameamua usikie hili. Si ulikuwa hujui? Na ulitegemea siku Mungu ungepanga kwenye hukumu ukasema mimi nilikuwa sijui. Leo umejua, utajitetea nini? Hauwezi kujitetea. Ujue na unatakiwa ufahamu kuanzia sasa. Mtu mmoja mwanaume ataondoka kwao. Hakusema wanaume au mwanaume ataondoka, ataambatana na wake zake. Mwanaume ataambatana na mke wake. Na wala kusema wanawake wataambatana na mume wao, mwanamke ataambatana na mume wake. Wewe uliye watatu, wanne, watano, kimbia haraka. Tafuta msaada hapa kwa Mungu. Akusamee kwa kuiba mume wa mtu.
Yes.
Akusamee kabisa, halafu uipate mbingu.
Amen.
Na atakupa halali yako. Anza kusalimisha maisha yako. Kingine cha tatu kinachofaa ni kutia akili zisizofaa kwa mwanadamu, ili mwanadamu asifanye mapenzi ya Mungu, afanye mambo yasiyofaa. Anachokifanya huyu roho wa uasi anaposhuka ndani ya mtu, anatia giza, anatia akili zisizofaa ili mwanadamu aweze kufanya yasiyofaa. Fungua hiyo Rumi. Rumi anzia sura ya kwanza hiyo, anzia 28.
Rumi sura ya kwanza.
Akili zisizofaa zinafanyaje kazi? Zinatoka kwa adui. Anza 28.
Biblia inasema yes. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa,
Ehe. Katika fahamu zao Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa.
wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya.
Wamejawa na udhalimu wa kila namna, Ehe, isha weka kituo ukalili ulipoisha.
Amen.
Uovu, tamaa na ubaya ni akili zisizofaa.
Yes.
Unafikiri hata tukiwapanga, hata tupange mlevi, hata tupange yani watu wenye dhambi, hakuna atakayesema mimi napenda kukaa hivi. Wote watakuwa yani ni wametiwa giza tu, hawaelewi ni nini kilichowaleta pale. Ni akili isiyofaa imewekwa na adui, tabia mbaya, uovu. Ehe, endelea.
Wamejawa na usuda na uuaji.
Husuda, weka pale husuda. Mtu kajenga leo, mtu anajitia kununa, hey, na vinyumba vyao, acha jenge. Wewe ni kwamba umetiwa giza, unachukia mafanikio ya watu. Huko ni pamoja na kutiwa giza. Mtu ambaye hayuko gizani anafurahia mafanikio ya wengine. Ukiona moyo wako una husuda, mtu kajenga tu, naona umebanana katika hii dunia, yaani nyumba ya mtu yaani inakutia, yaani husuda, anaona wivu, anaona tabu. Mtu kafanikiwa mafanikio ya halali, kafanya kazi, lakini wewe unaishia tu kuona husuda. Ndio kuloga kunaanzia pale. Unatamani hata mloge nyumba iporomoke, unatamani hata mloge nyumba ipasuke. Mtu kafanikiwa kaanza kula vizuri, unatamani hata umuue, unaanza kumfanyia vituko vya ajabu, unaanza kumloga. Huko ni kutiwa giza, sio akili zako. Maana kuishi katika mafanikio ni karama. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3:13 nasema hivi, ni karama ya Mungu mtu ale anywe na kuburudika katika kazi yake.
Yes.
Mtu kachakalika katika mapato yake halali, lakini wewe unamwonea wivu. Wewe unahitajika umjue Mungu kwa sababu hiyo sio akili yako, ni akili ya yule adui asiyependa mafanikio ya watu, adui anayependa watu wakae katika umasikini, adui anayependa watu wakae katika mahangaiko, adui anayependa watu wakae katika kulia. Na unaanza kusema mimi shetani kitu gani? Shetani amna, mimi sio shetani. Shetani amekaa ndani ya roho yako,
Yes.
anakupelekesha. Endelea, malizia mtumishi wa Mungu.
Na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu.
Na uaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia.
Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao.
wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu.
Ishia hapo. Kuta binti ameonywa na mama yake. Yaani huyu mama na yeye kwa vile yeye amekuwa katika zama za zamani, yaani huyu mama na yeye simuelewi sasa. Yaani afadhali angechelewa kunizaa ningemzaa wewe. Hizo ni akili sio za kwako. Mwanadamu kuzaliwa na roho mbaya kiasi hicho ni kwamba adui ameingia, ametia lile giza, huelewi yule kwamba ni mzazi wako. Unakuta unamchukia kweli kweli, amekuonya mara moja unamchukia. Ni adui amepanda. Adui ni mwizi wa haki ya mtu ili asiweze kumwona Mungu. Shetani ni mwizi wa haki ya mtu, na ndio maana anapanda yote haya ndani ya mtu ili tuweze kumfarakanisha mtu na Mungu, ili mtu asiweze kumwona Mungu. Hebu soma ile Yohana 10:10. Yohana 10:10. Soma, soma, tutasoma maandiko pia ya kutosha.
Yohana 10 mstari wa 10, Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Ndiyo, ndiyo. Mwizi haji ili aibe na kuharibu.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mwizi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu.
na kuharibu.
Ndiyo hizi kazi ya adui. Shetani ni roho mbaya inayokuja kuiba haki ya mtu, inamfarikisha mtu na Mungu wake, inamtenga mbali mtu na Mungu. Na ndio maana shetani akija haji ya kwamba nimekuja kusalimia. Roho ya uasi ikija haiji ya kwamba nimekuja kukusalimia. Hapana, inakuja ili mchukue mwanadamu, imuharibu haribu. Kama ni kuabudu vitu vingine aabudu, kama ni tamaa mbaya akae nazo, kama ni akili zisizofaa akae nazo, ili aharibu. Lakini kuna mmoja alikuja ili wawe na uzima, kisha waone tele.
Jesus.
Kuna Yesu, kuna shetani, alafu kuna Yesu. Yesu alikuja ili wawe na uzima, kisha wanao tele. Shetani alikuja kuharibu. Shetani alipotupa, alitupa kana ghadhabu. Lengo tu ya kwamba aende akaudanganya ulimwengu mzima, hata asipate kumwona Mungu. Lakini kuna Yesu ambaye aliona kwamba ninashuka sasa, ninashuka mimi nipate kupeleka uzima, atakayeniamini. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana 3:14 hadi 15 inasema kama vile Musa aliweza kumwinua nyoka jangwani, ndivyo mwana wa Adamu anapaswa ainuliwe, ili kila anayemwamini apokee uzima wa milele.
Yes.
Mwana wa Adamu sio kwamba hajainuliwa, yuko mahali hapa ameinuliwa, na kwa kila atakayemwamini atatoka katika hali mbaya ya adui, atatoka katika mapando mabaya ya adui, atatoka katika roho mbaya zinazompelekesha, kisha awe na tele.
Hallelujah. Yes.
Huwezi kupata uzima kwingine pasipo kwa Yesu.
Yes.
Hakuna aliyeshuka na uzima. Yesu alishuka na uzima. Yesu alishuka na msamaha. Na ndio maana vita ilipotokea hawakumshinda kwa nguvu tu, kwa kupigana, lakini Biblia inasema walimshinda kwa damu ya mwana kondoo, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu inaweza kuosha, Yesu anaweza kusamehe, na ndio maana nasema kwamba alikuja na uzima. Damu ya Yesu inaweza kuosha hata kama uliabudu vitu vya tofauti. Leo umejua kuna Yesu mahali hapa, anaweza kukuosha, anakusamehe na wala hakumbuki kabisa ya kwamba uliabudu kitu tofauti. Hatakumbuka maadamu tu umeamini ya kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Atafuta yale adui aliyopanda na ndo atakupa uwezo wa kutenda lile ulitendalo, na akili yako inafunguka na giza linatoweka. Maana neno la Mungu linasema yeye ni nuru, na nuru kuna uzima ndani ya nuru, na wote tulifanyika kwa huyo. Mema yatapandwa kupitia damu ya Yesu Kristo, wema utakuja kupitia damu ya Yesu Kristo. Ni wewe kuja hapa, ni wewe kumkubali Yesu, ni wewe kuja hapa, aliyeshuka na uzima, aliyeshuka na msamaha.
Amen. Yes.
Nataka nikwambie, hatukuwa wazuri kiasi hicho, sikuwa mzuri kiasi hicho.
Hallelujah.
Yesu alinikuta katikati ya mazindiko hatari, zindiko la nyuki nilikuwepo, katikati ya nyumba ya mzee Heta Nyozi nilikuwepo, na nilikuwa ninalala kwenye kitanda kimoja Alikuwa ni mimi hapa, lakini Yesu alitokea kule kule. Niliviona vitu vibuyu vile vilikuwa vyeusi, nikaviona vyeupe, nikaviona vyeupe.
Hallelujah.
Kwanza nguvu ile iliposhuka, niliona nimewekewa neti. Vibuyu vile vilikuwa vinashambulia, vinajaribu kupingana na nguvu ya Mungu, na ile sauti imeshuka, vinajaribu kupingana na ile sauti ya Mungu, vinajaribu kupingana, lakini mwanakondoo kwa sababu ana nguvu alishuka akaniwekea kama neti, ikanizunguka, nikaona huko vibuyu ni vyeupe, wala havina msaada. Maana nilitafakari, amekuja mchawi gani anayezidi baba yangu uchawi? Mbona naona kama nimevamiwa? Sikujua kwamba mwanadamu ametia timu kunikomboa kutoka katika yale mazindiko, kutoka kuabudu yale mawe, na ndio maana alikaa na mimi siku hiyo iliyofuata nilikaa nikapiga magoti nikaimba, nainama, nainama mbele zako Mwokozi, nainama, nainama mbele zako Mwokozi.
Jesus. Hallelujah, Yesu. Wewe ni mzuri. Osi.
Nilipata kuimba nisamehe, nisamehe, nisamehe Mwokozi, nisamehe, nisamehe, nisamehe Mwokozi. Yesu alinisimamisha pamoja na ubaya uliokuwepo na kutegemea mawe.
Hallelujah.
Yesu akanipenda, akanambia, inuka mwanangu, umechaguliwa kati ya wengi, umechaguliwa kati ya wengi. Familia yako huenda nimekuchagua usimame kati ya wengi, nimekuchagua usimame. Na ndipo kwa huzuni sana nilinyanyuka pale kwa sauti ya kuhuzunika, nikaimba tena, sio kwa matendo yangu mema niokolewe kwa kifo cha Mwokozi. Kama waweza tumia kila kitu, nitumie upendavyo, utukuze. Na ndipo siku ambayo nilisema sitakuja nitamke kumpa moyo mwanadamu. Nilisema Mungu, huyu moyo ni wako, kuanzia vyumba vyote vinne vya moyo, njoo ukae ndani yangu. Sasa wewe umelewa tu miaka mingapi, unaona kwamba Mungu hakupendi, unaona kwamba Mungu amekuacha. Kuna watu tumekaa siku nyingi katika mazindiko ya ajabu, misukule ndani ilikuwa imejaa. Ukipika chakula kidogo nyumbani ilikuwa ni kosa la jinai, ya kwamba kwanza huruhusiwi kula. Kumepika chakula kidogo, misukule itakula nini? Sasa wewe umelewa miaka michache sana, eti unaona kwamba Mungu hakupendi. Hakuna. Mungu anampenda mwanadamu.
Yes.
Mungu anakupenda vile ulivyo.
Yes.
Piga hatua. Mimi sikuchelewa, niliona kama umeweza kuvamia vibuyu hivi vikawa vyeupe, inanizuia nini kuachilia moyo wangu kaa kwako? Na wewe inakuzuia nini kuja? Ningalikuwa wewe, mimi ningekuwa nishakuja hapa, nikalia, nikasema nisamehe, nilighadhabika, lakini Mungu akasema umekuwa kiumbe kipya mwanangu, ya kale yamepita, ya kale yameondoka, ya kale yameondoka, si hesabu. Na wewe jioni ya leo Yesu alishuka na Malizia hiyo kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anza sura ile ya 30, anza ule mstari wa 11.
Sura ya 30. Biblia inasema, kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo
Biblia inasemaje? Maagizo haya nikuagizayo leo sio mazito, wala sio mbali, sio mbinguni mahali hapa, hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya, wala sio ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya.
mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni, hata useme, ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya, wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme, ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sasa, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya.
Neno hii karibu nawe sasa, hii katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Ishia hapo.
Haleluya.
Hakuna bahari mahali hapa ya kwamba eti ukawaza utawezaje kuvuka hujatubu. Haipo bahari ya kwamba unaweza utawezaje kuvuka, na wala Yesu ya kwamba amejificha mbinguni. Ni kinywa chako. Inawezekana. Niombe makutano yote mpaka huko nyuma. Sogea, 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 tusogee mahali hapa. Sikukuu kwa sauti ya pole sana. Naomba sogea, sogea watu mlioko kule mbali. Makutano yote tusogee. Makutano yote tusogee. Makutano yote sogea. Sogea mahali hapa. Hakuna, sio kwamba Yesu amejificha mbinguni. Yesu amekwisha kuinuliwa mahali hapa, akiusubiri moyo wako. Usiseme ya kwamba ni nani atakayepanda mbinguni ili akapata kutuletea maagizo tusikie. Usiseme tutavukaje. Hakuna bahari mahali hapa. Sogea, sogea, sogea mpaka kule nyuma. Niomba sogea mpaka kule nyuma. Sogea mpaka kule nyuma.
Haleluya. Unaweza ukaendelea kusogea mahali hapa.
Sogea. Sogea, sogea. Sogea, sogea, usiwache mpaka kule nyuma. Ili siku yako kuu Yesu anaweza kukuosha. Yatosha kwa muda uliotumika mbali. Wewe sogea, sogea, sogea. Makutano yote tusogee. Sogea kule nyuma na kusubiri wewe. Yeah. Ni huruma ya Mungu imeshuka. Tusogee kule mbali, njoni, njoni. Njoo wote, njoni wote. Nataka usogee mpaka hapa. Sogea mpaka hapo. Sogea mpaka hapo. Sogea mpaka hapo. Hatua zingine tano ongezea mbele. Hatua zingine tano ongezea mbele. Sikukuu ndio hii. Yesu amekusudia kuosha moyo. Ni siku ya kuosha. Unatakiwa uoshwe. Unatakiwa uoshwe. Yeah. Yeah. Unatakiwa uoshwe. Unatakiwa uoshwe. Kimbia, kimbia, kimbia. Unatakiwa uje kwa Yesu. Unaweza ukaendelea kuimba wimbo huu. Imba tu mahali ulipo. Imba, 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 imba. Imba. Fatisha wimbo huu, fatisha. Yeah. Osha.
Mbembeleze aje kwako, mbembeleze tena, jina la mbembeleze, mbembeleze kwa wakati huu, mbembeleze mwanao, mbembeleze mwanao, ni wakati wake.
Baba ni Mungu unayesamehe, ni Mungu unayesamehe, ni Baba unayesamehe. Tunaomba utukuze Mungu unayesamehe, Mungu unayesahau maovu ya wanadamu, tunaomba urehemu kwa jina wasamehe kwa jina la Yesu Kristo, wasamehe kwa damu ya Yesu, wasamehe Mungu wa rehema.
Huenda umechelewesha ghadhabu kwa ajili yake, maana wewe ni Mungu usiyekawia. Uliahidi ya kwamba utarudi, lakini ghadhabu yako huenda imechelewa. Ukisubiria yatubu, ukisubiria yatubu, ni wakati wake sasa, ni wakati wake sasa.
Wewe ni Mungu unayesamehe. Mungu wasamehe katika jina la Yesu.
Bwana mbembeleze Yesu.
Mungu wasamehe kwa damu yako.